Nilipigia msumeno nikasema yes, kwa sababu najua vitu vingi sijafunguka mimi bado. Bado sijaongea chochote hapa. Tajiri baada ya kuona jana mambo yamemfika pabaya, baada ya kuona nakanyagwa kisawasawa na Githaiga anamwambia ukweli. Katika watu wengine ambao nimegundua Githaiga sio mtu wa kuramba matako, naye ni mtu ambaye anajisimamia kivyake vyake yani. Kisogo nakwambia leo, mkundu wa mama yako. Kisogo, kwa nini nilivyofanya hiyo live haukuja kuandika kwangu, unaenda kuandika kwa umeenda kuandika kwa Githaiga ukitukana? Nilimfira baba yako kazaliwa mtoto wa haramu au nilimfira mama yako? Mimi ni Mswahili, usicheze na mimi we rafiki yangu. Cheza na watu wengine, diabetes itakuwa taratibu na hizo pressure zako. Kufa taratibu taratibu. Kufa taratibu. Cheza na watu wengine Kisogo. Cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Nilimfira baba yako kazaliwa wewe mtoto wa haramu au nilimfira nani? Unafikiri mimi ni wewe? Kinyongi, unamcheka Big Daddy wakati wewe ndio kinyongi mkubwa. Unamchukua msichana wa watu Nasra, yuko Katari huko. Unamnyongesha kwenye kiti mkiwa kwa ofisi na mabendera yanaonekana, video ninayo. Unanyongana naye mwanaume mzima, una adabu. Mwanaume gani ambaye ana wanawake wawili atakuwa kinyongi? Una tofauti gani na Big Daddy ambaye unamwona yeye hafai? Pumbavu. Na shati zako utafikiri muuza bucha. Tumbo kubwa, mawazo nyuma, akili kipofu wewe. Unakuja kutukana watu hapa, Githaiga, unaenda comment kwa Githaiga, kumara mama yako, kumara msenge wewe. Ulishakuona tajiri anatukana, ukiona tajiri anatusiwa, ujue tajiri ana kasoro. Una kasoro, una kasoro Kisogo. Utakufa vibaya, utakufa na laana za watu, utakufa na laana ya sadaka, unaua watu. Unatumia njia speed, mdomo koma, unawamaliza watu. Ni ukweli. Kuua si lazima uchinje mtu. Kuna njia nyingi za kutumia na mtu anakufa. Kuna ajali nyingi zinatengenezwa barabarani, mtu anagongwa na gari, mnafikiria ni mapenzi ya Mungu, kumbe ni mipango inatengenezwa. Nyinyi mnatumia pesa, mnachukua dokumenti za watu mnapeleka kwa Marwan Maktoum. Mkishafikisha huko mnachukua pesa za watu, oh, tunaenda kuwasaidia, mnalichaji, mnakula kurusha malayo, ni kutishia watu hapa. Cheza na watu wengine kumamamayo wewe, usicheze na mimi. Eti unaanza kutishia Githaiga, oh, mpaka umejisahau. Lanakumullahu ala alkadhibina malo wewe. Umejisahau, unaanza kumtishia Githaiga eti atakuwa mfano bora. Kumamamayo wewe na huyo Shiro, kumamana zenu nyinyi. Hii ni kionjo, tarehe 24 ndio tunaenda nalo kisawasawa. Mimi ni Mswahili, tutaenda nalo mbaya kumbaya. Tumia pesa, nitumie faita yangu, naenda maajuja wa maajuja. Nafikiri umenielewa. Kuma kibuyu, kuma mbuzi wewe, hauna hata heshima. Unafikiri utatumia pesa zako kumanipulate watu hii TikTok hapa? Umetukuta hapa wewe, utatuacha hapa na t-shirt yako nyeupe kama muuza nyama. Unafanya kazi bucha, mwizi wa kadi za watu, credit za watu naiba. Kazi kupigia watu kwa njia ya Google ili upate information za watu. Kumamamayo wewe. Mi kisaa kidogo tu nimekaa nimetulia, napata notification, banki wananipigia, wewe ndio umefanya hivi. Ah, mimi sihusiki na chochote. Kumbe kumanina ulivyonipigia, mnanipigia njia ya Google, mnachukua information zote. Wezi wakubwa. Ibeni taratibu credit za watu, mwache kushabikia watu hapa. Mnakuja kumtukana Punisher, mnakuposti vitu vya ajabu. Oh Punisher, oh Punisher ni fake life. Nyi una maisha gani? Wewe una maisha gani Kisogo ambaye unaingia kwenye video za watu za matajiri ambao nimesha kuexpose nikaleta hapa? Unachukua video zake ndio unakuja kuposti kwako kana kwamba ni wewe. Kinyongi maarufu wewe. Hauna hata heshima. Cheza na watu wengine, sio mimi. Haujui kitovu changu wapi nilipozaliwa yani. Ngoja ni block itakataka. Unafikiri nime General Nancy, nenda kwa Legit kaandika maneno. Mute au ni kublock. Kwa mama mayo we mbuzi, takataka, gonoria. Chagala bagala wewe, kinembe baridi. Unakuja kuandika nonsense hapa. Eti Bosskhan ulipewa 11 lions. Yes, nilipewa na kwa kazi niliyoifanya, sikupewa bure. Mburukenge wewe. Nilifanya kazi nikalipa. Sijawahi kupewa lion ya bure. Na asilimia ya lion ambazo nilichukua kwa huyu mwanaharamu huyu tapeli mkubwa, nilikuwa narejesha akinipeleka kwa Waganda, kwani mlikuwa amoni? Akinipeleka kwa Waganda, kwa Waarabu huko, sina message zote hapa.
Akiniambia recharge nitumie wakuone. Kumbe ni mambo ya kupandishana level tu, mimi sijui. Imagine mtu amekutumia lion, imagine amekutumia lion na hiyo lion TikTok unachukua 60%, then unaingia biashara nyingine ya kurecharge mpaka na pesa zako pia unachukua unaingiza huko, unaenda kurushia huko, ili mradi wamtambue, asibaki empty kwa Waarabu huko. Sasa hizo ni kupewa au ni kutumika? Na ndio maana wanawaambia hizo lion mtazifata pale, kwa sababu ni namna zinavyorudi hizo. Shiro anazirudisha huyu mwanaharamu mwingine huyu, huyo malaa kanjo huyo malaa na tundu kubwa, ana mapua makubwa yenye tundu kubwa, tafikiri ni sehemu za siri za mali safi. Zinaruka pale kwa sababu zitarejeshwa. Watakutana kwa Waarabu huku, atarecharge arejeshe. Angelikuwa mtoaji wa mtoaji kweli, atakufata kwa live yako atoe, kwa live ya watu wawili atatoa, lakini anakwambia mtatufata hapa hapa, kwa sababu baada ya kuexpose, kuambia ukweli ambao hawataki kuusikia. Tapuru, tapuru kidogo, ngoja nipate kinywaji. Hamna hata heshima. Utacheza na watu wengine hawa. Ghafla bin vu, mlikuwa mmekubali kumlipia kuchangisha kila kitu kwa huyu anaitwa nani huyu Winnie. Winnie, baada mmemaliza mission yenu imekamilika, hamtaki kumsaidia Winnie, mnaanza kumletea vituko baada ya mtoto kufa. Oh, document fake kuma mama zenu nyinyi wote. Hizo document fake ambazo mnazikagua sasa hivi, kwani hamkuzikagua baadaye kabla ya mtoto hajafa, ili tujue tunachanga au hatuchangi? Mnanyonya damu za watoto wa watu hapa TikTok, mnafikiri mnaua watu bila kujijua, mnafikiri hatuelewi? Kwa nini? Tumieni akili guys. Siku zote mnataka kumchangia huyu mtoto, hamkujua kama document ni feki. Mnakuja kugundua baada ya mtoto kufa. Mlikuwa wapi? Takataka hizi hapa. Najisi mara wahdu majinuni roso kisogo wewe. Na ndio maana baada ya misiba huwa mnaona magifti makubwa makubwa yanaruka kwa sababu completion. Hata kuachila mliona, kwani hamkuona? Vitu gani ambavyo hamvioni? Kitu gani ambacho hamkioni? Fungueni akili, fungueni akili. Hapa hakuna cha wivu. Na si umejamu, amejamu nani? Kumambuzi wewe. Ngoja nikupeleke Shakahola. Uko wapi? Nileteni huyo mtu. Eti si umejamu? Nimejamisha kinembe yako kumamamayo wewe. Toka hapa, shetani mguu mmoja. Kuna kinembe yako nimejamishana hapa. Hati unapata nguvu, unashindwa kujibizana, mimi unaenda kwa Githaiga kuandika pale na kuandika matusi. Njoo uiname ufirwe kumanina zako yani. Huyu ni nani huyu hapa? Kisogo, kuja hapa, msenge baridi wewe. Kuja, hii hapa. Ngoja nikuletee. Kuja hapa, nikuonjeshe takataka hii. Kateli mkubwa wewe. Huyu ni nani Kisogo? Kisogo,